Weza kuongelelea mambo ya GBV. Jina GBV ni ndogo lakini inaenda deeply sana. Tukiangalia katika wamama, wamama ndo wanadhulumiwa kwa hali ya juu, na wamama wakidhulumiwa kwa hali ya juu inachangia maybe maji iko mbali, mama anaenda kuteka maji mbali, mama hana kitu ya kukula, anaenda kutafuta pengine kazi mbali na mahali anaishi. Pengine pia mama ni kitega uchumi kwa hiyo nyumba, na unakuta wamama ndo wanaweza wanapata hiyo madhara. Sio wamama peke yake, pia watoto wasichana, wasichana ambaye ni wasichana kike. Mimi ningeomba tu GBV imefanya wamama watoto wengi wakose wazazi, wakose mama, wakose malezi ya kina mama. GBV imefanya wakati mwingi msichana ambaye alikuwa anatarajia pengine vision, alikuwa na mission ama vision ya kufika kusaidia Kenya, maono yake inaishia katikati. Na wakati mwingi wakati GBV inajitokeza ni wakati kuko na pengine na kiangazi, pengine wakati kuko na flood, kwa sababu kunaweza kuwa na flood na watu wasema ni rescue. Wakati una rescue wewe mwenyewe unapata shida zaidi badala ya kurescue. Na wakati mwingi wakati janga inatokea, wamama na wasichana ndio wanaumia. Mimi ningesema kama mama, serikali iweke mkono yake katika rescue center. Wakati mama amedhulumiwa na hajaaga, amekuwa trauma, aweze kupata nafasi mahali ya kurudisha akili yake chini. Na pia msichana wakati amepata majanga kama hiyo, aweze kuwekwa mahali rescue, serikali ishughulikie, ijenge facility na iweze kupatia equipment ambayo inatosha mama kutoka trauma ama msichana kutoka trauma. Na tukiangalia side mahali pengine unpaid care work hata inafanya mama apate hiyo kazi, kwa sababu mchana mzima anafanya kazi, mchana mzima hakuli, karibu 23 ama 22 hours anafanya kazi, na wakati ya mwisho unakuta yeye anapigwa na hiyo ile njaa alikuwa nayo ama ile shida alikuwa nayo, mama anaumia. Kwa hivyo serikali tunawalilia serikali ya county government na national government iangalie mambo ya GBV kwa undani, isiangalie kama hiyo leta ni tatu, lakini hiyo leta inabeba mambo mengi sana katika county na katika national government.